Kuwa na sisi ni EATV. Sasa hivi tuko katika mjadala. Naitwa Belinda Sentandi na mgeni wangu humu ndani ni Badra Masudi. Yeye ni msemaji wa jukwaa la kuinua wanawake kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa tunatizama tu ni kwa changamoto za kuinuana kiuchumi, tukijua sasa hivi tunaelekea uchumi wa kati 2025, lakini hapa Tanzania kuna kauli mbiu ya serikali yetu ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo lazima tuchanganue masuala mbalimbali ili tuweze kufikia hayo malengo ya 2025 ya milenia na pia katika Tanzania ya viwanda. Nikukaribishe sana. Karibu. Mimi nimezoea ukisema bwana.
Asante sana.
Ni mwanahabari. Ni mwanahabari, mimi nimemzoea nikiwa naenda kwenye press na mrekodi. Kwa hiyo lakini leo nafurahi na kuhoji kama msemaji wa jukwaa la wanawake kiuchumi. Jukwaa kwa kifupi, tulipata kusikia kwamba limeundwa ili kuchanganua changamoto na fursa zinazowakwamisha wanawake kuweza kujiinua kiuchumi. Lakini hili linawezekana vipi kwetu sisi wanawake?
Kwanza labda nianze kusema tu kwanza hili jukwaa lilitokea wapi? Jukwaa hili lilianzia kutoka Umoja wa Mataifa ambapo makamu wetu wa rais Mama Samia alivyokwenda kule. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanawake ambao walitakiwa kuhamasisha katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu kwamba wanapokwenda kwenye nchi zao kwamba wahamasishe namna ambavyo tutaweza kusaidia wanawake. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania sisi jukwaa hili limeundwa katika kila mkoa. Kwa hiyo kila mkoa kuna jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam ndo hili tunalo jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi Dar es Salaam ambalo kwa kifupi tumeliita JUWADA. Kazi yake kubwa ni kuangalia fursa zilizopo ambazo ziweze kuwafikia wanawake na hasa wale wanawake wa chini kabisa, mama ntilie, yani mama lishe, sijui wanaolima mboga mboga, yani wanawake wale ambao wanaofanya biashara ya matunda, wanawake wale wadogo, yani ambao wana uchumi mdogo, na hata wale ambao ni bado hawajafikiria hata kufanya biashara, ili kuweza kuwapa mawazo ya kuja kufanya biashara. Kwa nini wanawake wasaidiwe kiuchumi? Kwa sababu mwanamke ndio amebeba mzigo mzito katika familia, katika kaya mbalimbali. Mwanamke ndio anayeangaliwa, kwa sababu unakuta hata kwenye nyumba, iwapo katika familia ambapo unakuta kati ya baba na mama, unakuta sasa kama kukiwa na hali ngumu labda ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kifedha, anayewajibika kuhangaika sana unamkuta ni mwanamama, mwanamke, kwa sababu anaangalia wale watoto wanataka kula, wanataka kuvaa, wanaweza kuugua, wanahitaji kupelekwa hospitali na kutibiwa na kadhalika. Kwa hiyo mama atajituma kuhangaika. Unakuta mama hata kama kitu hakuna atakoroga hivyo hivyo hakikishe mtoto anakula. Mama huyu huyu aona nyumbani hakuna maji, mama atatoka na ndoo kwenda kuchota maji. Mama huyu huyu ikiwa umeme hakuna, mama huyu huyu atahangaika atawashe hata kibatari, kuni, mtoto asome.
Kuni.
Mama anayemsimamia mtoto afanye vizuri shuleni, anaangalia homework na kadhalika. Mama amebeba mzigo mzito. Mama ndio apike chakula, hata kama baba ataacha fedha au labda watashirikiana, lakini mama ndio mwenye kubeba mzigo mzito.
Ndio maana lengo la jukwaa hili, lakini nitarudi baada ya tunaenda mapumziko mafupi, nitarudi kwako. Umesema kwamba wanawake wale wa ngazi ya chini, kwa nini tusichangamane? Yani ndio swali langu litakuwepo hapo. Mtazamaji, tunaenda mapumziko, tukirudi bado nitakuwa na maswali naye zaidi, tulielewe hili jukwaa na kikubwa pia tujifunze jinsi gani tutainuka kiuchumi. Usiondoke. Asante mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tumerudi na tunatizama changamoto za kuinua kiuchumi. Niko na Bi Badra Masudi, yeye ni msemaji wa jukwaa la wanawake kuinuana kiuchumi hapa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiwa tunaelekea mapumziko, alisema kwamba lengo la jukwaa ni kuwainua wale wanawake wa chini. Lakini kwangu nakuja swali, wanawake wa chini wanakuwa wanaanza, lakini kuna wanawake wamepiga hatua, wako katikati hapa. Unaonaje kwamba kukaa kuna umuhimu wa kuwachanganya?
Wote wanachanganywa, wote wanachanganywa.
Okay.
Kwa mfano labda nikianza na hawa wakubwa kabisa, hawa wakubwa huwa tunawatumia kwa ajili ya
Semina.
kuambia wenzao wamefikaje hapo, nini kimewafanya wamefika hapo, kitu gani kimewasaidia. Yani wanachukuliwa kama wanatoa mifano ambayo ili na wengine wapate moyo wa kufika hapo. Na wale wa katikati vile vile wanajifunza kutoka kwa hawa wakubwa ili wafike kuwa wakubwa. Na hawa ambao wanaanza tunataka wafike katikati, na hawa ambao hawajaanza tunataka waanze, kwa sababu tunataka tusimwache mwanamke, tushikane wote tuende huko ambapo tunataka kufika, hasa katika kiuchumi.
Na pia viongozi walikuwa wanatusisitiza mpaka sasa hivi tunasisitizwa hata vijana kwamba undeni vikundi vijana, undeni vikundi, kila mtu aunde kikundi, inakuwa rahisi kufikiwa na huduma mbalimbali. Lakini ukiangalia katika muundo wa jukwaa na hasa kwenye kata, kama kuunda vikundi inaleta shida. Ukiwa msemaji, labda umeliona liko kiasi gani, kama kuna shida kiasi gani?
Mimi sijaona kama lina shida sana, isipokuwa tu shida iliyopo labda ni ndogo, kwamba labda katika kutaka kuanzisha kikundi, mimi nataka kuanzisha kitu fulani, labda kufanya biashara ya mama lishe. Mwingine anasema mimi nataka kufanya biashara ya batiki. Kwa hiyo hivi ndio nafikiri ndio moja ya changamoto, kwamba inabidi wale ambao wanafikiri wanaweza kufanya biashara fulani ndio wawe katika kikundi kimoja, waelewane. Na hawa ambao wanafikiri wao wanaweza kufanya biashara hii basi waelewane. Ndio hivyo vikundi ambavyo tunavitaka, kwamba sisi tunaweza, ili nyinyi labda watengeneza batiki mnajiunda ili tuweze kuwasaidia sasa kutafuta labda mikopo. Na katika kutafuta hii mikopo tunaomba mabenki ambayo yanayoweza kuwapa hiyo mikopo kuwapunguzia riba au kuondoa kabisa, na vile vile kuwatafutia hata hizo opportunity, yani fursa za kuweza kuuza hizo bidhaa zao hapo baadaye na kadhalika, yani kuwatafutia fursa mbalimbali za kuweza kuwanyanyua hawa wanawake.
Okay. Na pia katika kuongeza tu uelewa kwa wanawake, kuna upatikanaji pia wa mitaji, ni moja kati ya malengo ya hili jukwaa kuundwa. Na pia kuna sheria kandamizi za kiuchumi. Nilipata kusikia hao walikuwa wanawake wa kule Handeni, walikuwa wanaambiwa kwamba lengo moja la jukwaa ni hilo, kuhakikisha kumuinua mwanamke kiuchumi na kumuondolea zile sheria kandamizi. Hili mnafikiri mtawafikiaje wanawake kama jukwaa?
Hili tutawafikia kwa sababu sisi kwanza jukwaa letu liko mpaka ngazi ya chini. Tunaanzia kwamba jukwaa linaanzia kwenye mtaa, linakuja kwenye kata, linakuja kwenye wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kama kuna sheria, mfano hizi, kwa mfano wanapotaka kuomba mikopo yani wasipate shida. Kwamba labda wanaambiwa watoe dhamana kubwa ambazo wao unakuta hawana. Labda mtu anaambiwa, labda mtu anataka tu mkopo labda milioni 10 au milioni 5, unakuta mtu anaambiwa labda wekeza labda nyumba, mtu hana nyumba au kiwanja huna. Kwa hiyo tunaangalia vitu hivi vyote ambavyo tayari mabenki kadhaa tumezungumza nayo waweze kuwasaidia, na vitu vingine ambavyo tunataka tuwasaidie wanawake.
Asante, asante sana Bi Badra. Na mtazamaji, kumbuka tu kulipia ama kutuchangia kupitia kampeni yetu ya Namthamini katika namba yetu ya biashara ya 5594185 kwa mitandao yote ama akaunti ya benki namba 0124 100370567, na akaunti hiyo jina lake ni Msichana Initiative Organization kwenye Access Bank ya hapa nchini Tanzania. Pia unaweza kuwasilisha mchango wako wa pedi au fedha taslim katika kituo chetu cha utangazaji EATV hapa hapa Mikocheni na East Africa Radio hapa hapa Mikocheni. Ukifika ukimuuliza mtu yoyote wa East Africa kuhusiana na pedi, Belinda Samson, kama kipindi hiki cha EATV saa 1 tutatoka na tutakualika na wewe utaweza kutukabidhi mchango wako. Lakini humu ndani niko na msemaji wa jukwaa, na yeye ni mwanamke na amezunguka kweli. Mimi nampongeza, amefanya kazi kama Wizara ya Nishati na Madini, DAWASCO, TANESCO, ni mashirika makubwa ya kiserikali, lakini pia ni mwanamke. Tuna kampeni yetu, mtoto mmoja kwa mwaka anaweza kuchangiwa 30,000 akakaa darasani. Unatuchangia nini?
Mimi nitachanga, hakuna tatizo.
Utamweka watoto wangapi shuleni kwa mwaka?
Siwezi sema hapa, lakini hiyo ni siri yangu, nitatoa.
Utatoa.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Asante. Na mtazamaji, endelea kuchangia kwa hizo nambari ambazo umeziona hapo. Mimi kwa niaba ya wote naitwa Belinda Semtandi, nikutakie tu usiku mwema.